Ile sura ya 16, Matthew 16 mstari wa 18 19, itachokoza hili somo kuhusu majira. Nataka nikufundishe namna ya kumiliki na kutawala malango ya muda, namna ya kumiliki na kutawala malango ya muda, kwa sababu ya season ambayo tuko kwenye mwanzo wa mwaka na the grace of God ambayo imekuwa juu yangu for the past month and this one ni kuongea kuhusu times and seasons, jinsi ambavyo ni ya kiroho. Moja ya kanuni ya kiroho inayoongoza mapenzi ya Mungu duniani ni majira na nyakati. Mathayo 16, 18, 19. Andika pia Isaya 45, Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tano, hadi wa tano, wa kwanza hadi wa tano. Wale msioandika yani siwaelewi kabisa imekuwaje. Basi kesho ujitahidi uje na cha kuandika. Kama mchungaji mwenyewe na degree zake za theology anaandika. Mara zote Mungu alipoongea na watu aliwaambia andika, si ndio? Tunasoma Biblia kwa sababu kuna mtu aliandika. So take note. Hakuna namna utakachi material za wana. Unahitaji kuandika ili ukienda kusoma baadaye una ongeza ile percentage. Sawa, Isaiah 45 nimesema mstari wa kwanza mpaka wa tano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Mathayo Yesu anaongea na Petro, anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Tuseme wote, milango ya kuzimu. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme, na mambo utakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni, na mambo utakayofunga wewe duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Kwa unaweza ukaona kwenye mstari huo kuna issue ya milango hapo. Akishasema tu funguo, unajua kuna mlango. Au kazi ya funguo nini? Kuandika noti, kugeuza mboga. Kazi ya funguo ni geti au lango. Hata madirisha, kuna madirisha yana funguo, si ndio? Kwa hiyo milango ya kiroho ni njia, andika. Milango ya kiroho ni njia ambazo Mungu anazitumia kupitisha mambo yake kutoka rohoni kuja mwilini. Kupitisha mambo, sio mambo yake, kupitisha mambo kutoka rohoni kuja mwilini. Milango ya kiroho, yaani wazungu wanaita spiritual gates. Spiritual gates. Hizi ni njia, ni avenues Mungu anazitumia ku release, ku download, ku pass. Anapitisha vitu vyake au vitu vyetu kutoka rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo nataka nikupitishe haraka haraka upate understanding ya milango mbalimbali ambayo Mungu anaitumiaga kupitisha mambo yake. Alafu from tomorrow labda tunaweza sasa tukaegemea kwenye mlango wa muda, mlango wa muda, kwa sababu ya majira ya mwanzo wa mwaka ambayo tuliopo. Ingawa kwa wewe mwanzo wa mwaka sio January, kwa nyie academic year mwanzo ni September au Oktoba. Mwaka huu semester hii imeingia lini? Novemba. Kwa hiyo Januari yenu nyie mlioko shule ni Novemba. Hizo ni kalenda tofauti tofauti. Vyuo vina kalenda zake. Ndio maana hata serikali ina kalenda yake. Mwanzo wa mwaka wa serikali ni Julai. Hiyo ni kalenda ya serikali. Alafu kuna kalenda ya akademia. Kwa sababu ya uchaguzi ilianza Novemba, lakini kawaida inaanza Oktoba, si ndio? Utaona mwakani inaweza ika switch. Wayahudi kwa mfano, kalenda yao Januari yao ni mwezi wa 4.
Tunatumia sasa hivi kalenda ya Waroma, Warumi, inaitwa Gregory calendar. Ikifika mwezi wa 4 tunaposherehekea Pasaka, Pasaka ndio mwezi wa kwanza wa Wayahudi. Dunia nzima inasherehekea pamoja nao walipokuwa wanatoka Misri. Na Mungu aliwatangazia kwenye Kutoka 12 akawaambia mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Haijalishi kalenda ya Wamisri iko mwezi wa ngapi, haijalishi kalenda ya Warumi iko mwezi wa ngapi, kwa nyie Wayahudi mwezi huu tunaotoka ni mwezi wa kwanza kwenu. Kwa hiyo hata Waethiopia wana kalenda yao tofauti kabisa. Wa China, mwaka mpya wa Kichina haujaanza hivi tunavyoongea. Nafikiri ni mwisho wa mwezi wa kwanza au mwanzo wa mwezi wa pili ndio wao wanasherehekea New Year. Kwa hiyo hizo ni systems tofauti tofauti za kucount na zina cycle tofauti. Waislamu wana kalenda yao, si ndio? Ina miezi 13, sio miezi 12. Kwa hiyo unakuta zile Idi na zile Ramadhani zinabadilika badilika ukiziweka kwenye kalenda ya Kigregori ya Kiroma. Kwa hiyo hiyo ni mifumo tu ya kuhesabu inatofautiana. Kwa hiyo inabidi pia ujue mimi maisha yangu yana kalenda tofauti na ya kwako. Wakati Barack Obama anastaafu katika umri mdogo, Trump ndio alikuwa anaingia na umri wa kustaafu. Ina maana kalenda ya Trump ni tofauti na kalenda ya Obama. Usijaribu kuiga, kila mtu hapa ana hesabu zake za hatua. Calendars. Kwa hiyo ni moja ya principles ambazo Mungu anazitumia kufanya mapenzi yake na kutekeleza ratiba zake duniani. Na sisi ni vehicles, sisi ni vyombo vya Mungu. Ukizingua na kutoa na kuweka mwingine kutekeleza the same purpose. Nakumbuka Wayahudi walipotaka kumzingua Mungu barabarani, Mungu akamwambia Musa, teremka tukawafute, tuanze na wewe taifa jipya lenye nguvu kuliko wao, kwa sababu mwanadamu ni chombo cha utekelezaji wa mapenzi ya Mungu. Ukisuasua unawekwa pembeni, analetwa mwingine, anakanyaga pale pale kutekeleza jambo lile lile mpaka litimie. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kubwa kuliko mtu. Mtu akiletaleta za kuleta, Mungu anamtoa, anamweka mwingine pale ili purpose iweze kuwa fulfilled, kusudi liweze kutekelezeka. Kwa hiyo ustawi wako duniani ni kukanyaga kwenye mapenzi ya Mungu. Ukitaka kujua wewe sio wa value, chezea ratiba, chezea mapenzi ya Mungu. Anakueliminate, anakueject, anakudelete, anaweka mwingine ambaye atafulfill purpose, atatekeleza kusudi. Kwa sasa tunapojifunza haya mambo tunataka kujialign with the will of God, kwa sababu hapo ndipo tunapata value. Thamani yako ni kama unatekeleza mapenzi. Unaweza ukawa na chombo kizuri cha bei kubwa, lakini kama hakifanyi kile ulichotarajia, tutakikuta store na bei yake itakuta store. Kuna rafiki yangu juzi nimemwona na Samsung Fold ile ya kufungua inauzwa 5.1 million Tanzanian shillings. Samsung Fold milioni 5, bei ya gari. Mtu kaeka hapo mfukoni. Haikupita miezi miwili mitatu, nikamkuta na simu ya kawaida. Nikamuuliza, bwana, ile kitu iko wapi? Akasema, ah, ilinizingua. Ilinizingua, nikawa sijielewi, nizingua, nimeiacha iko tu ndani. Kwa hiyo usipotekeleza mapenzi ya Mungu, regardless wewe ni wa bei gani, wanakuweka store, unaondolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo kusudi ni kubwa kuliko mtu. Sawa jamani? Kama sipati kile kitu nataka, nakata. Nakumbuka ile ya Luka 13. Hivi hili tawi limezaa? Halijawahi kuzaa. Namwagilia ndio.
Napalilia ndio. Rutuba mliweka, tuliweka. Dawa zile mlizoleta mlipuliza, tulipulizia. Na haijazaa, haijazaa. Mwaka wangapi? Mwaka wa tatu. Akasema mzee, mimi hapa napataga majani ya sungura. Hiyo namba 2. Namba 1, mimi nataka matunda. Nitaka matunda hapa sijapanda, ondoa. Mzee hapa lakini pia mimi napataga kivuli nikimaliza kupalilia hapa. Hiyo namba 3.
Kusudi kuu la kwanza lilikuwa nini?
Maadamu lile kusudi halijagusa moyoni, ondoa hii. Kwa hiyo ili uwe wa heshima machoni pa Mungu, uwe wa thamani, chombo cha heshima, tuseme wote chombo cha heshima, lazima ulijue kusudi la Mungu, utembee kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa nakupa tu one element itakayokusaidia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu is your understanding about times and seasons. Namna Mungu anavyotumia majira na nyakati kufanya mapenzi yake duniani. Namna Mungu anavyotumia majira na nyakati kutekeleza mapenzi yake duniani. Ndio somo letu leo. Naweza nikafamba around sana kwa sababu ya kulitambulisha tu somo, lakini kesho nitakuwa consistent, straight. Times and seasons ni moja ya spiritual principles. Usisahau ni principle. Kwa mfano kwenye Matendo 17 26 28, andika tu tutasoma. Matendo 17 26 28. Utaona Biblia inasema Mungu ametuweka sisi watu wote wa dunia nzima juu ya nchi yote ili tutafute tafute,
hata kama ni kwa kupapasa papasa,
tutafute tafute tupate. Sisi watu wote bilioni 7 tumeumbwa kutoka kwa mtu mmoja tu anaitwa Adam, na tumewekwa juu ya nchi yote ili tutafute tafute, hata kama ni kwa kupapasa, hatimaye tumuone. Sasa kutusaidia kulitimiza hilo, Biblia inasema Mungu ametuwekea nchi tukae juu yake, na kwenye nchi ametuwekea mipaka tukae juu yake. Alafu pia kwenye nchi ametuwekea majira. Hiyo issue ya mipaka tunaweza tukaiongea siku nyingine. Mipaka ni jambo la kiroho sana pia mipaka. Nakumbuka Mungu alimwambia Joshua kwenye Joshua chapter 1, andika tu mipaka alafu nikupe dondoo mbili tatu, maana hapo tunachepuka tu, tutarudi kwenye njia kuu. Joshua chapter 1 verse 1 to verse 9. Mstari wa 9, Mungu anamwambia Joshua, kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa kumiliki, na hata kuwepo mtu ambaye ataweza kusimama mbele yako na kukushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Moses. Lakini hiyo promise ya kuto kushindwa ni kuanzia jangwa hili mpaka mlima ule Lebanon, na ni kuanzia mto huu mpaka bahari ile ya magharibi. Tuseme mipaka. Sasa wewe toka nenda Syria, nenda Jordan, jaribu kuconfess hiyo scripture, utapigwa. Nimekuwekea demarcations, your area of dominance, your territory ni kuanzia jangwa mpaka mlima, ni kuanzia mto mpaka bahari. Hapa katikati hapa nimekupa popote utakapokanyaga hapa ni pako wewe na Israeli. Kwa hiyo ilikuwa lazima observe limitations alizowekewa, ndio atakuwa successful. Mipaka ni jambo la kiroho sana, tutafundisha siku nyingine. Amen. Nakumbuka lile pepo kwenye Marko 5, andika Marko 5. Jamaa alikuwa anajikatakata kwa mawe, analala makaburini, hata ukimfunga minyororo anaikata kama kamba za mgongo. Biblia inasema yale mapepo yalimsihi Yesu
Yakasema, please usitutoe kwenye mipaka hii. Unaweza ukatutoa kwa huyu jamaa, lakini tuache kwenye eneo hili,
kwa sababu wamepewa maeneo ya kumiliki. Tutafundisha siku nyingine serikali ya shetani
na wizara zake. Kuna falme,
hizo ni specific spirits zinatawala maeneo, geographical locations, territories.
Falme.
Alafu kuna mamlaka, hizo zinatawala people groups,
mamlaka zinatawala watu.
Alafu kuna wakuu
wa giza,
hao hawatawali eneo wala hawatawali watu, wanatawala
giza.
Ubaya, pepo la ajali, pepo la magonjwa, pepo la ulevi, pepo la ushirikina, pepo la ngono. Ni specific spirits
kwa giza fulani.
Kwa hiyo mpaka jambo baya limetokea, lazima mawaziri watatu hao wakae pamoja, wakubaliane. Wakishaweka mkakati wao, ndio wanayatuma
majeshi ya pepo wabaya makuruta watekelezaji.
au ni wanamgambo Wanakuwa wametumwa na mfalme, mamlaka na wakuu. Tuache. Nilitaka tumuelewe kwa nini ile pepo lilisema usitutoe hapa, kwa sababu wale wanaitwa
principalities,
wanatokana na neno
prince au mfalme.
Lazima uwe na
himaya.
Kwa hiyo ili tuwe successful lazima tu observe mipaka kimwili na kiroho. Hiyo ni Matendo 17. Mungu ametuwekea nchi, na kwenye nchi ameweka mipaka, na kwenye nchi pia ameweka times and seasons, ndio tutafanikiwa. Sasa ya mipaka tuiache, hebu tukae kwenye seasons na times, kwa sababu ya majira tuliyopo ya mwanzo wa mwaka, majira tuliyopo. Kuna sensitivity ambayo intercessor au muumini akitaka kutembea kwenye mapenzi ya Mungu lazima aisikilizie juu ya majira, kwa sababu Mungu anatumia majira kufanya. Yeye yuko nje ya time, lakini mapenzi yake ya duniani yako ndani ya time. Kwa hiyo anapotaka kuja duniani lazima na yeye anaingia kwenye time. Example, mipaka tumeshaacha, nilikuwa natambulisha. Kwa hiyo ruka mstari mmoja, andika majira na nyakati. Hivyo ni vitu viwili tunaviona so straight kwenye Matendo 17. Sasa tuegemee kwenye kimoja cha majira na nyakati. Hicho nacho tumepewa katika kumtafuta Mungu, tumepewa swala la majira na nyakati. Nataka sasa upate Mungu anavyolitazama swala la majira. Mambo yake yote ameyapanga kwenye majira na nyakati. Haleluya. Kwa mfano kwenye Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8, Nuhu alipotoka kwenye safina akajenga madhabahu, akatoa kafara, na Mungu akaipenda ile sadaka, ikawa harufu njema. Afu Mungu akaahidi akasema, muda sitaangamiza tena dunia, sitaangamiza tena dunia kwa maji. Afu akasema muda nchi idumupo, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna havitakoma. Muda nchi idumupo, upepo wa kaskazini na upepo wa kusini havitakoma. Muda nchi idumupo, usiku na mchana havitakoma. Muda nchi idumupo. Kwa hiyo pale akarejesha seasons ambazo maji yalifunika nchi, na maji yalipofunika nchi yaka disturb equilibrium iliyowekwa kati ya mbingu na nchi. Kuna umapacha fulani upo kati ya mbingu na nchi. Isikie tu hivyo afu tuiache, maana hiyo na yenyewe ni topic nyingine. Sasa maji yalipokuja kufunika nchi, kukawa hakuna mawasiliano kati ya mbingu na nchi. Kwa hiyo ile ikadisturb equilibrium kidogo.
Kwa hiyo Mungu aliposubiri maji yamepungua, nchi ikatokeza, akasema maadamu nchi itabaki bila kufunikwa, majira hayatachezewa tena. Kwa hiyo maji yalifunika nchi karibu miezi mitatu, siku 40 za mvua, si ndio? Alafu hata mvua ilipokatika siku 40 zingine za kusubiri maji yapungue. Kwa hiyo siku karibu 80 kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya mbingu na nchi. Lakini nchi iliporudi ikatokeza na mimea ikaanza kuchipua, ndio Mungu akadeclare sasa seasons zirudi mahali pake, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, upepo wa kaskazi, upepo wa kusini, hari maana yake kiangazi na baridi, winter. Mungu akazideclare zirudi mahali pake. Kwa hiyo seasons zina govern sasa, zinaongoza utekelezaji wa mapenzi ya Mungu duniani. Amen. Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kila jambo lina wakati wake. Kila kusudi lina majira yake. Kila jambo lina wakati wake. Kila kusudi lina season yake. Andika example. Mfano. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Tuseme wote. Wakati ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye duniani kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo hakuzaliwa tu wakati wowote. Wakati ulipotimia Kristo akatumwa. Kwa hiyo kulikuwa na kalenda ya kuzaliwa kwake. Isaya alionyeshwa kuzaliwa kwake 600 years before. Tayari kalenda ilishakuwepo. Ndio maana Isaya alionyeshwa, tumepewa mtoto wa kiume, uwezo wa kufalme uko mabegani mwake, ataitwa Emanueli, atawachunga watu wake kwa fimbo ya chuma. Miaka 600 kabla kuna nabii aliona atakavyozaliwa, jinsia yake, atazaliwa na Mariamu, atazaliwa na bikira, kusema jina. Tulikuwa tunasubiri tuone nani atatutunza, kwa sababu mwanadamu ana percentage za kuzingua. Kwa hiyo kwenye hicho kipengele atazaliwa na nani? Pause. Ila tunachojua standard bikira. Haleluya. Tulikuwa mpango wa Mungu Musa afie jangwani? Hapana. Mungu alikuwa anataka amalize safari kutoka Misri mpaka Kanaani, lakini alifika Musa? Hakufika. Mwanadamu ana percentage za kuzingua mpango wa Mungu. Kwa hiyo ilipofika hapo kwamba atazaliwa na nani, Mungu akasema hiyo pause kwanza. Tusiingilie mtu maamuzi yake. Mbele yako nimeweka baraka na laana, mauti na uzima. Chagua. Mimi sikuingilii, chagua. Okay. Kwa hiyo kwenye swala atazaliwa na nani tuache kwanza, ila atazaliwa na mwanamke, na huyo mwanamke lazima awe bikira. Isaya aliona hiyo ratiba miaka 600 kabla. Sasa unaelewa kwa nini Mungu alikuwa mkali sana kwa baba yake Yohana Mbatizaji, Mzee Zekaria, alipoambiwa familia yenu imechaguliwa ipokee mtangulizi wa Yesu, anaitwa Yohana, atazaliwa kwenye familia yake. Mimi mke wangu najua ameshastaafu. Anagonga 70 sasa, ndio, lakini biology nini? Mimi ndio nimeumba tumbo, nina uwezo wa kuamua mvua ikinyesha kuwe na upinde au kusiwe na upinde, mimi naamua. Fikiria, mvua ilikuwepo, jua lilikuwepo, hatukuaga na upinde. Lakini sasa siku tu Mungu akasema nafikiri tuwe na upinde. Nyie mtatumia sayansi mnazotaka kutumia kuelezea, elezeni, lakini Mungu ana uwezo wa kucheck zile box.
Kuamua hiyo atom ibehave vipi. Kwa hiyo kulikuwa na protons kwenye sun rays zilikuwa hazibehave with color zikikutana na maji. Lakini kuna siku tu Mungu alimwambia malaika, hebu check hizo box. Zikaanza kutoa colors. Kwa hivyo usinifundishe eti mimi na miaka 70 eti siwezi kubeba mimba, eti kawaida mwanamke eti ile imenyamaza, eti mimi nina uwezo wa kusababisha mayai yako yapate mtoto hata kama umegonga 100. Sipendi tu hivi tunavyobishana. Sasa kwa sababu unajaribu kunifundisha na inaelekea wewe mjuaji wewe, hiyo haijaandikwa, nimeongeza tu kidogo. Unaweza ukaenda ukaongeaongea vibaya huko barabarani na ukaharibu mchakato kwa kuongea kukosa imani. Tunafanya bubu. Maana ukichelewesha kuzaliwa kwa Yohana kwa kuleta leta hizo zako hizo, utachelewesha kuzaliwa kwa Yesu. Ukichelewesha kuzaliwa kwa Yesu, utachelewesha kifo cha Yesu. Tuseme wote ratiba. Na kifo cha Yesu tulishakidesign kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu alichinjwa kabla dunia haijaumbwa. Hiyo ilikuwa iko kwenye ratiba. Leo ningeweza kusema tulisha design kifo chake kwenye soft copy kabla ya printing. Kwa hiyo dunia ilianzia kwenye soft copy inaitwa ulimwengu wa roho. Mungu alipomaliza kudesign page 1 mpaka page 2008 ndio akasema haya, print. Kwa hiyo vitu vikaanza kutokea mwilini kama rohoni, mwilini kama rohoni, akazaliwa mwilini kama rohoni, akafa mwilini kama rohoni. Hamna mpya. Leo tarehe ngapi? 12 ilikuwepo kabla. Kesho tarehe ngapi? 13. Kwa taarifa yako, kwenye ulimwengu wa mwili 13 haijafika, lakini kwenye ulimwengu wa roho 13 ipo. Kama Yohana alitumbukizwa kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana, kisha nikaona, akatazamishwa siku ya mwisho, nikaona mbingu na nchi zinasimama mbele za kiti cha enzi, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za kiti cha enzi, nikaona bahari ikitoa wafu, nikiona makaburi yakitoa wafu, wote wakasimamishwa mbele za kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa, majina yakasomwa. Kama kuna mtu anayekula maharage na nani kama mimi na wewe, ameona mwisho wa dunia na ameandika. Kama mwisho wa dunia watu washachungulia, itakuwa kesho. Kesho ipo, wiki ijayo ipo. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu atawapasha habari za mambo yajayo, including tomorrow's test. Including test ya kesho. Fikiria Danieli angekuwa kwenye group discussion yenu. Danieli akikusalimia tu hivi anakudownload. Danieli anamsimulia mfalme ndoto ambayo kaota mfalme. Yaani mfalme kaota kasahau. Danieli akaja kumwambia, jana umeota sanamu kubwa yenye kubwa, kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, miguu ya bronze, jiwe kubwa likaja likaipiga. Mfalme akasema, oh yeah, yes, yeah. Sasa huyo mngekuwa naye kwenye group discussion, akienda tu kumsalimia profesa ana download kila kitu. Akija kwenye discussion anamwambia ila alitoki, sio hilo. Sasa katika Agano Jipya tuna roho bora zaidi, tuna agano bora zaidi. Kwa nini unahenya wewe kwa ajili ya test ya kesho? Mwisho leo katika jina la Yesu. Si ulikuwa hujui, sasa umejua kwamba kumbe kuna uwezo wa kudownload vya kesho leo. Unaweza kabisa ukalengeshwa kusoma, sio possible areas, exact areas. Wewe rekebisha tu mita vizuri, rekebisha tu network yako na Mungu vizuri, atakuwa na kudownloadia.
Na usipojua sasa haki zako za kiagano, ndio unahenya. I'm serious. Tuseme wote haki za kiagano. Legal rights kabisa. Inheritance. Lazima ujue ya kwako. Alafu udai Mungu hana kiherehere kimbelembele kukuletea kitu ambacho hujaomba. Akikuletea kitu ambacho hujaomba, hautajua amekuletea yeye. Utamsifia profesa, utasifia dawa za hospitali. Wakati Mungu amesema katika njia zako zote nikiri mimi. Hata kama umekunywa dawa, usimkiri dokta, usikiri hospitali, usikiri dawa, nikiri mimi. Kuna aliyekunywa dawa kama hiyo hiyo amenyooka, yuko futi 6 chini zaidi. Kwa hiyo sio issue ya dawa. Dawa ni vehicle. Uponyaji kutoka kwa Bwana. Dawa ni kibelea. Pesa inanunua dawa, hainunui uponyaji. Uponyaji ni mimi naamua. Naweza kunywa dawa hiyo hiyo, daktari huyo huyo, hospitali hiyo hiyo, na bado mimi nikaamuru isikusaidie. Pesa inanunua geti, hainunui ulinzi. Ulinzi kutoka kwa Bwana. Pesa inanunua vitabu, hainunui akili. Akili zitoka kwa Bwana. Unaweza kuwa na vitabu vyote kuliko library. Kwa hiyo kaa na Mungu vizuri. Mungu anaweza akakupa kitu pesa haiwezi nunua. Amen. Sawa. Kwa hiyo Daniel alikuwa na uwezo wa kudownload kwa sababu alikuwa na the spirit of excellence iliyokuwa ina uwezo wa kutap in the future au in the past, ikaleta. My point ni kwamba tayari kwenye ulimwengu wa roho Mungu amesha design mambo ya kufanyika na ameyapangia ratiba, seasons. Hebu fungua Efeso 2:10. Efeso 2:10. Aliyefika wa mapema tusomee kwa sauti. Waefeso sura ya 2, geukia huko. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, ili ujue kwamba hakuna kitu kipya duniani leo. Kila kitu ni downloaded kutoka kwenye original copy inaitwa ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema tusiangalie vinavyoonekana, ni temporary. Tuangalie visivyoonekana, ndio permanent. Kwa ukimkuta mtu ambaye hazingatii mambo ya rohoni, hana kipaumbele kwenye mambo ya rohoni, hasomi neno, haombi, haabudu, unamhurumia tu. Kwa sababu hivyo vitu ndio vinavyosababisha tunakuwa na access into the spirit. Tuna penetrate into the spirit kupitia hizo kanuni za kiroho. Toa sadaka, kusali, soma neno, kuomba, maombi ya pamoja, maombi ya binafsi. Hivyo vitu ndio vinatupa access kule kwenye ulimwengu wa roho. Efeso 2:10 inasema,
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Tokea awali Mungu alishayatengeneza tuenende katika. Ndio maana alimwambia Yeremia 1:5-10, nilikujua wewe kabla hujaumbika. Sio kwamba umezaliwa ndio unauliza watu wa mbinguni, huyu jamaa ashazaliwa tumfanyie nani duniani? Wewe kabla hujaumbika tumboni mwa mama wako ulisha exist. Ulikuwa una exist in the spirit. Na kwenye in the spirit wewe ni prophet. Haijalishi huku chini wewe ni accountant, haijalishi huku duniani wewe ni footballer, huku mbinguni sisi tunakujua wewe as a prophet. Your measure of success ita depend kama uta align yourself kwenye mapenzi ya Mungu. Amen. Aligning. Sasa maisha ya maombi, maisha ya toba, maisha ya ibada yanakusaidia kujialign kwenye mapenzi ya Mungu ambayo ndio yamepewa kufanikiwa. Kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kusudi la Bwana. Amen. Sasa hilo kusudi hilo limetengenezewa segments of time and seasons. Sasa nimekusomea Mathayo inayoelezea funguo Responsibility ya kufungua iko kwa mwanadamu. Hiyo tutaangalia kesho. Lakini nataka leo ujue kwamba malango ya kiroho ni njia ambazo Mungu anapitishia mambo yake, mambo yetu kutoka rohoni kuja mwilini. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Andika 2 Samuel chapter 5 17 to 25. Samueli wa pili, hii itatuongoza. Soma Samueli wa pili sura ya 5. Samueli wa pili 5:17 hadi 25. Tutaona kwa sababu ya time usisome, ila nikuelezee tu. Wafilisti waliposikia Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wakaenda kupigana. Daudi aliposikia akajificha kwenye ngome, lakini kule kwenye ngome akauliza kwa Bwana, niende? Utawaweka mikononi mwangu? Mungu akamwambia nenda, utawaweka mikononi mwako. Na Daudi akainuka na majeshi wakaenda wakapigana sana kwenye bonde linaitwa Refaimu, na wakawapiga Wafilisti. Wafilisti wakakimbia wakatelekeza na vinyago. Ina maana walikuwa wamekuja vitani na vinyago. Mambo ya mwilini yanatawaliwa kwa mambo ya rohoni. Baada ya miezi kadhaa wakajipanga, wakarudi tena kupigana na Israeli. Daudi pamoja na kwamba ni uzoefu wa vita, Daudi pamoja na kwamba ni warrior, ni mahiri wa vita, Daudi pamoja na kwamba ana askari wa kutosha, Daudi pamoja na kwamba ana silaha za kutosha, Daudi pamoja na kwamba ana rekodi ya ushindi. Hii ni timu anawapigaga tu siku zote, yani sio timu inayompa headache. Anawapigaga tu, sio timu inayomsumbua. Lakini angalia, kila mara walipoinuka kumtafuta, alitafuta uso wa Bwana. Utafikiri ndio first experience. Hiyo inaitwa discipline. Hiyo inaitwa nidhamu, inaitwa unyenyekevu, kutokutegemea nguvu zako, kutokutegemea askari wako, kutokutegemea silaha zako, kutokutegemea experience yako, kutokutegemea rekodi yako, kumtegemea Mungu always. Niende. Mungu akasema usiende kama jana. This time wazungukie kwa nyuma, chuchumaa kwenye miti ya miforosadi. Wakipita kwenda kule kwa jana, wewe watokee kwa nyuma. Jana uliwapiga kwa mbele, leo utawapiga kwa nyuma. Jana uliwapiga Refaimu, leo utawapiga kwenye miforosadi. Daudi asingeuliza, angetegemea experience. Sasa angeenda kwa jana. Wakati upako wa kushinda vita leo hauko Refaimu, upako wako wa kushinda vita leo uko kwenye miforosadi. Ndio faida ya kuuliza. Ratiba za maisha yetu zilishapangwa tokea awali. Kiwango chako cha kufanikiwa na ushindi kitategemea kama unauliza, unasikiliza, unainterpret na unatii. Kiwango chako cha mafanikio, successful, victorious, prosperous, inategemea kama wewe ni mtu wa kuhoji, do you take time kusikiliza? Maana kuna watu ni wazuri wa kuomba alafu hawana muda wa kutulia kimya mbele za Bwana. Wao ni kama cherehani, alafu akimaliza katika jina la Yesu, amen, akabeba madaftari yake anatoka. Mungu ndio anajiandaa kumpa majibu, anasoma tu plate number huko nyuma. Huyo anajikitia bweni. Sasa jamaa amechukua dakika 45 anaongea na mimi, ni zamu yangu sasa kumjibu, kashaondoka. Kukaa kimya kwenye maombi ni sehemu ya maombi. Na daftari yako na karatasi yako, subira, worship polepole.
Inasema sisi tuna nia ya Kristo, si ndio? Ukisoma ule mstari kwa Kiingereza anasema we have the mind of Christ. Kwa hiyo kuna wakati anadondosha mawazo yake kwenye mawazo yetu, lakini sio wakati unaongea, ni wakati umetulia unasikiliza. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kuuliza kama Daudi, alafu lazima uwe mtu wa kusikiliza ili utembee kwenye mapenzi ya Mungu. Alafu elewa, maana saa zingine language ya Mungu ni mafumbo mafumbo, itakutaka utafsiri. Elewa amesemaje, ndio utaweza kutii. Kutembea kwenye mapenzi ya Mungu kuna hatua nne: kuuliza, kusikiliza, kuinterpret na kutii. There you can walk in the will of God. Ya kwanza tunasema nini? Kuuliza. Ya pili, sikiliza. Ya tatu, tafsiri, elewa, tafuta understanding. Ya nne, obey. Tii. Ndio tunajifunza kwa Daudi. Sasa pale kwenye viforosadi akawa ametulia na askari wake wamechuchumaa. Wale askari wa Kifilisti wanapiga gwaride wa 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 wa, wanaelekea kule kwa jana. Mungu akamwambia Daudi, eti kwa sababu wamepita usiinuke, eti kwa sababu wamekupa mgongo sio saa ya kuinuka, eti kwa sababu wameshakupa kisogo sio saa ya kuinuka. Usiinuke tu wakati wowote. Kuna hatua zimeamriwa kati ya wewe na wao ili upate ushindi. Ukiziwahi zile hatua, ukizichelewa zile hatua, utapigwa. Kwa hiyo licha ya kuwa with the right people, askari, doing the right thing, kupigana at the right place kwenye miforosadi, still kuna one element ya kuinuka at the right time. Na nitakupa ishara saa ya kuinuka. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na kitendo, Mungu anafanya kazi na watu, Mungu anafanya kazi na eneo, na Mungu anafanya kazi na muda. Hizo zote nilizozitaja ni njia mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kufanya mapenzi yake duniani. Niende kupigana, na Daudi anauliza kuhusu kitendo cha kufanyika. Kwa sababu kuna mtu pengine wewe unajiuliza, kwani ilikuwa ina haja ya kuuliza wakati wale ni askari? Hii ni vita, kwa lazima kupigana. Sio lazima kupigana. Yehoshafati, kumbuka Yehoshafati mfalme wa Yuda alipokuwa anajiandaa na vita, alitangaza kufunga na kuomba. Katikati ya yale maombi ya kufunga na kuomba, kijana mmoja anaitwa Israeli akateremkiwa na roho ya unabii, akasema, sikia Yuda, sikia Yehoshafati mtumishi wangu, vita hii si yenu, ni vita yangu, asema Bwana. Kesho simameni mkaone wokovu wa Bwana. Sio piganeni, simameni. Lakini lile neno simameni halikuwa tu kusimama wima, lilikuwa kusimama kiibada. Siku nyingine tutafundisha nguvu ya kusifu na kuabudu, alafu tutagusia hicho kwenye staili za Kiyahudi za kusifu na kuabudu. Ziko 7. Ameandika Pastor Safari vizuri sana kuhusu staili za Kiyahudi za kusifu na kuabudu. Namjua mchungaji Safari? Namjua mchungaji wa praise and worship, music pastor. Ameandika uzuri sana. Kuna staili kama 7 za Kiyahudi: Toda, Jada, Tehila, Baraka. Zote zina staili yake. Kuna wakati tunaimba tumekaa, kuna wakati tunaimba tumesimama, sio? Kuna wakati tunaimba tunatikishika. Hizo zote Kiyahudi zina majina. Kwa hiyo Mungu aliposema kesho simameni, Yehoshafati alielewa hii simameni ni kusimama kiibada. Ndio maana unaona anaandaa waimbaji, akawaweka watakaomwimbia Bwana
Kwa uzuri wa utakatifu, si tu uzuri wa sauti, wakati ni mbea grade 1 tunakuondoa. Sio uzuri tu wa sauti mziki, wakati ni mwasherati grade 1 tunakuondoa. Mungu aliwaweka watakaoimba kwa uzuri wa utakatifu, sio tu uzuri wa sauti, holiness. Kwa hiyo Yehoshafati akawabagua, wewe acha gitaa, wewe acha mic, wewe kwenye step hatukuweki leo. Huko tunakwenda sio mazoezini, huko tunaenda vitani. It is a game of life and death. Kwa hiyo nyie niliwaappoint mtabaki, tukirudi tutaendelea na nyie, ila huko tunakoenda, please don't go with us. Matatizo yenu yanajulikana na mimi nayajua, msinichanganye, mbaki. Mtaweka pancha hapa kwenye kwaya, tutapoteza utukufu, tutapigwa. Kwa hiyo nyie nilio appoint, you shall remain in the chapel. Tuombee tukiwa huko. Huko tunakoenda huko tunahitaji uzuri wa sauti na uzuri wa utakatifu, sio tu step. Alafu waimbaji wakakaa mbele, jeshi likakaa nyuma. Maana yake kwaya ikalinda jeshi. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa ushindi si kwa kutumia bunduki, anaweza kukupa ushindi kwa sauti na praise and worship. Na ndivyo ilivyokuwa walipoimba kwa uzuri utakatifu, fadhili za Bwana ni za milele, utukufu wa Bwana ukashuka, maadui wakapigana visu wao kwa wao, wakachanganyikiwa, wakafikiri Israeli wamefika, kumbe ni wao. Yaani Mungu alichukua faili la huyu akaweka kwa huyu na la huyu akaweka kwa huyu, wakaanza kuzipiga. Israeli anafika anakuta maiti. Kwa hiyo sio lazima eti kwa sababu kitendo, eti kwa sababu event ni vita, basi kitendo ni kupigana. Sio lazima. Event inaweza ikawa vita, kitendo kikawa praise. Usikariri. Waluteri wana wimbo wanasema Mungu ana mizungu mingi, ana namna nyingi za kufanya jambo. Usikariri. Ndio maana unamwona Daudi always always kwenye jambo lile lile alilobobea anauliza sana, anauliza kila siku, ni kitu hicho hicho, ni mahiri wa vita, anapigana kila siku, lakini every day Daudi anauliza, leo tunatoka tokaje? Inawezekana leo natakiwa nianzie mguu wa kushoto, sio mguu wa kulia. Usikariri. Kuna small small details, small small details zinazoamua Mungu ashuke au asishuke. Jamani, mmenielewa? Tuseme small small details. Kuna siku moja Mwakasege alikuwa anafanya mkutano hapo Dodoma, hapo Cathedral. Juu yake hapo kuna station ya treni hapo Cathedral. Treni ya Kigoma na Mwanza iliharibikia Dodoma siku 4, na walitangaziwa wapendwa, tutakuwa hapa not less than 4 days. Kwa hiyo wanakula na kulala kwenye treni humo, wanasubiri tu ikome. Kwa kuna jamaa mmoja akaamua kunyosha miguu mjini, akasikia muziki pale, akasogea, akakuta semina, watu wamejaa. Wakati ule alikuwa hatumii hema, alikuwa anatumia majengo ya kanisa. Watu wamejaa nje, kwa hiyo akasimama nje kwenye mlango, lakini anamuona mhubiri kwa ndani. Alipoiona ile rangi ya nguo na staili ya nguo iliyovaliwa pale mbele na mhubiri, akajua leo ni siku yangu ya kuokoka, kwa sababu aliwahi kuota kwenye ndoto miezi kadhaa iliyopita anaokoka kwenye mkutano wa Injili ambao mhubiri kavaa vile. Kwa hiyo alipoona ile nguo akajua leo ni siku yangu, na treni iliharibika kwa ajili yangu. Haya mahubiri yote kama yananichelewesha, mimi natamani aite watu kuokoka saa hizi niende. Na akaokoka. Na kesho yake akasimama akashuhudia, kilichosababisha mimi niokoke jana sio mahubiri yako, ni nguo yako.
Ambazo labda huwa wewe hauulizi. Turudi nyuma sasa polepole mpaka kwenye kabati ya nguo. Baada ya kuoga, uko chumbani, umefungua kabati, huwa unauliza leo nivae nini? Small small details. Asingeuliza, asingevaa vile. Tulikuwa tunamkosa yule mtu mmoja pale, na huwezi jua amefunga treni ya bewa ngapi huyu mtu mmoja huyo, huwezi jua. Sasa watu waliokoka tu mtu mmoja, unaona kama vile tumeunderperform. Billy Graham, mwinjilisti mkubwa zaidi duniani, anayesadikika kuleta watu wengi zaidi kwa Yesu duniani, alikuwa ndiye kijana pekee aliyeokoka kwenye mkutano wa siku ile, kijana wa miaka 14. Mhubiri mwenyewe alijisikia vibaya kama leo nimeperform chini ya kiwango, na gharama zote za kuseti mkutano, kameokoka ka kijana ka miaka 14 kamoja. Miaka 20 mbele, yule mhubiri alimuona Billy Graham akihubiri, akasema namshukuru Mungu kwamba niliseti ule mkutano na aliokoka mtu mmoja tu. Kwa hiyo huwezi mkasema ni kitu kidogo kupoteza wokovu wa yule mtu siku ile. Sio kitu kidogo, huwezi jua nyuma yake ana treni ndefu ya watu kiasi gani. Apewe sifa Yesu. Uliza, jifunze kuuliza. Mapenzi ya Mungu yanaamliwa na vitu fulani vidogo vidogo ambavyo mimi na wewe huwa hatuvizingatii, tunaenda tunavyoenda. Lakini Daudi anatufundisha kuuliza. Yehoshafati pia tumemsoma kidogo, anatufundisha kuuliza. Na Mungu akamwambia kesho hautahitaji kupigana. Ndio, event ni vita, lakini action sio kupigana. Kitendo ni kuimba. Kwa hiyo Daudi alipouliza alikuwa anataka kuhakiki hilo, vita ipo, lakini je, napigana? Kwa hiyo doing the right thing, kitendo sahihi ni mlango wa kiroho. Watu ulionao kwenye kitendo hicho pia ni mlango wa kiroho. Kwa sababu Mungu akisema kesho ni kuimba, watu wanakuwa kina nani? Wanakwaya. Mungu akisema kesho ni kupigana, watu wanakuwa kina nani? Wanajeshi. Kwa hiyo Mungu anatumia kitendo kama mlango wa kiroho. Mungu anatumia watu kama mlango wa kiroho. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Kwa hiyo kuna milango watu, kuna milango kitendo, kuna milango watu. Alafu Mungu anatumia eneo. Eneo pia ni mlango, kuna milango eneo. Halafu ukiwa kwenye eneo, kwenye miforosadi pale, usiinuke tu anytime. Kutakuwa na indicator, kutakuwa na signal, kutakuwa na ishara ya the right time to arise. Halafu ukienda kusoma hiyo habari mwishoni pale, Mungu akasema inuka kwa haraka. Hiyo ni point ya 5, inaitwa speed. Andika speed. Nimekutajia milango mitano hapo ya kiroho ambayo huwa inatumika kutekeleza mapenzi ya Mungu. Milango mitano iko mingi, iko milango kama 12, lakini ni kwa habari hii tu nimekuintroducia milango mitano: milango kitendo, milango watu, milango eneo, milango muda na kasi. Speed, inuka kwa haraka. Na Daudi akafanya kama Bwana alivyomwagiza, akawaangusha maadui zake kuanzia Kibaigwa mpaka Gairo, ndio akarudi. Milango ya kiroho ni njia ambazo Mungu anazitumia kutekeleza mapenzi yake, na milango yote lazima iombewe. Nimekupa funguo, ukifunga wewe na mbingu inafunga, ukifungua wewe na mbingu inafungua. Kwa hiyo hiyo milango niliyoitaja hapo, wewe una funguo zake. Inaitwa maombi, inaitwa neno, inaitwa sadaka. Hizo zinaitwa funguo za ufalme.
Ndizo huwa tunazitumia ku unlock. Nitakutajia kesho za kutosha. Kwa hiyo tambua umepewa funguo, tambua wewe unahusika kwenye kusababisha mapenzi ya Mungu yafanyike, sio Mungu peke yake. Ndio maana nasema ukifungua wewe na sisi mbinguni tunafungua. Usipofungua, hata kama mbinguni tunataka kufungua uponyaji, kufungua uchumi, kufungua wokovu wa ndugu zako, kufungua amani, upendo kwenye familia, hatuwezi kufungua kama ninyi wenye funguo hamjafungua. What a great honor to be a human. Ni heshima kuwa mwanadamu. Maana Biblia inasema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale, wakatawale, wao ndio wakatawale. Kwa Kiingereza imekaa vizuri zaidi, let them have dominion. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kuleta mabadiliko duniani lazima avae mwili, kwa sababu ya lile neno, wao wakatawale dunia, binadamu. Amen. Kwa hiyo Mungu alipoona binadamu tunamzingua, akasema Yesu, wahusika wanatuzingua, hebu vaa mwili ili tusiwe tumevunja lile neno. Ukifika duniani niite. Naona wahusika waniite. Na Yesu alipovaa mwili akaja akakaa kwetu, si ndio? Wakati ulipofika akasema, Baba, nimefika, ufalme wako uje. Naona wahusika wanatuchelewesha. Kwa nimeamua kuvaa jezi, nimeingia kwenye timu. Ni heshima kuwa mwanadamu, kwa sababu unakuwa co-worker together with God, mtendakazi pamoja na Mungu. Mungu anakusubiri wewe uamuru. Amen. Sasa ili ufanye jambo sahihi liwe mlango wa baraka, lazima uprophesy, utabiri, utamke, uombe. Ili uwe na watu sahihi kwenye cycle ya watu wako wanaotakiwa kucontribute kwenye maendeleo yako, lazima uombe, lazima uprophesy, lazima utabiri, lazima utamke. Ili uwe kwenye eneo sahihi na hilo eneo liwe mlango wa baraka, lazima uprophesy, lazima utabiri, lazima utamke, lazima uamuru, lazima uombe. Ili muda wako usifungwe, jambo litakalo lifanyike under ule muda lifanyike kweli bila kuahirisha, lazima uprophesy, lazima utabiri, lazima uombe, lazima uamuru. Mnaikumbuka ile Zekaria inasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Mimi nishaamuru mvua inyeshe masika, lakini muombeni. Msipoomba, hata kama nimesema masika inyeshe mvua, masika haitanyesha mvua. Ninyi ni watendakazi pamoja na Mungu. Wakorintho wa kwanza 3:9. Ninyi ni watendakazi pamoja na Mungu. Ni saa 3 na dakika 20. Nisameheni. Wakorintho wa kwanza 3:9, ninyi ni watendakazi pamoja na Mungu. Warumi 8:28, Warumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wanadamu kuwapatia mema. Kwa hiyo kuna mema hayatafanyika kwako kwa sababu wewe hujaamuru. Key areas za kuamuru ni kitendo, ni watu, ni eneo, ni muda, ni kasi. You have to pray about those agendas. Ombea what you're supposed to do, kiombee. Ombea the people around you, waombee. Ombea eneo, ombea muda, ndio utatembea kwenye mapenzi ya Bwana na mapenzi ya Bwana yatatekelezeka. Kesho nitaacha story, tutaenda straight. Leo nimepiga piga story sana. Sawa, nilikuwa naweka foundation. Nataka niwafundishe kuhusu time na seasons kwa sababu ya majira tuliopo ya kutabiri juu ya mwaka mpya. Amen. Lakini nimeishia hapo kwenye milango mingine hiyo. Naweza nikawatumia hizo notes, lakini kama mnatumia WhatsApp au email ni rahisi. Kwa introduction uliyoipata hata ukisoma mwenyewe hizo notes saizi utaelewa.
Ila sisi sasa tutaacha milango watu. Nina mengi ya kusema kuhusu kuombea milango watu, kuombea milango eneo, kuombea milango ya kitengo. Usikosee. Yaani kama uliumbwa kuwa doctor, usikate kona. Kama uliumbwa kuwa technician, usikate kona. Kama uliumbwa kuwa lawyer, usikate kona. Kama uliumbwa kuwa mfanyabiashara, usikate kona. Kama uliumbwa kuwa mwanamichezo, mwanamuziki, usikate kona. Hata kama una vitu vitatu vinne unafanya, kuna dole gumba yako. Kwa mfano mimi ni mwalimu physics, chemistry na biology. Mimi ni economist mpaka chuo kikuu. Mimi ni sportsman, football, basketball, volleyball, table tennis, nimeenda mpaka taifa mara 3. Mimi ni mchoraji, napaka rangi na design, na mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Pamoja na kwamba na vitu vitano, dole gumba langu mimi ni kufundisha neno, pamoja na uchumi, pamoja na science, pamoja na fine art. Mimi ni kwanza mwalimu wa neno. Nikitaka hivi vyote vistawi, lazima nikae kwenye kufundisha neno. Mito ya uzima inafunguliwa, inastawisha. Ukitaka hivi visinyae, niache kufundisha neno, ni concentrate sijui na uchumi, sijui na michezo, vinasinyaa vyote. Kwa sababu kinachozibua mito ya maji ya uzima ni kufundisha neno. Kwa hiyo lazima wewe ujijue dole gumba ni nini, hata kama ni engineer, software engineer. Si ajabu dole gumba lako ni sauti ya pili kwa ya kuu. Wewe lete utani tu. Si ajabu dole gumba lako ni mwalimu wa Sunday school. Si ajabu dole gumba lako ni katibu wa usharika, kusimamia kazi ya Mungu. Kiwango chako cha kufanikiwa na kustawi kitategemea kama umepatia dole gumba lako. Hata kama una vitu vingine unafanya, patia. Kwa hiyo ombea, tunapoanza mwaka, ombea kabisa hivi: Mungu, pamoja na A, B, C, D, mimi ni nani kwenye macho yako? Mimi ni nani? Nataka nikae kwenye hicho kitu, kama ni Sunday school, kama ni maombi, kama ni kamera, kama ni mic, kama ni Biblia, mimi ni nani kwenye ufalme wa Mungu, kwenye nyumba ya Bwana, pamoja na vingine vyote vya duniani. Mimi kwenye ufalme wa Mungu ni nani? Hapo utafanikiwa, utastawi na ulinzi unafunguliwa endapo umekaa kwenye purpose. Watu wanalinda purpose, hawalindi mtu. Mliona wakati rais anaapishwa, hamkuona vizuri kwa sababu alikuwa rais yule yule. Angekuwa mwingine, yani huyu anampa huyu, ndio ungeona wale walinzi wanavyohama. Yule mteule anakuja na mlinzi mmoja tu, wakati aliye jukwani ana ulinzi wote pale. Spika wa bunge alikuwa pale, si ndio? Majeshi yote yalikuwa pale. Baada tu ya kuapa mbele ya jaji mkuu, mlinzi anahama, anaenda kwa yule aliye hapa. Hawamlindi mtu, wanalinda cheo, purpose, kazi, wanalinda kazi. Sasa wewe zingua, Mungu amekuita kuwa software engineer, tunakukuta unauza mitumba kule Sabasaba. Huwezi kutembea na ulinzi sababu umechemka. Kwa hiyo somo hili pia halitakamilika sitakufundisha namna ya kusikia Mungu anaongeaje, si ndio?
kama
Ni haki yetu kusikia. Unatakiwa usikie. Hapa nasoma wapi? Unatakiwa usikie. Bwana ni huyu au ni yule? Unatakiwa usikie, si ndio? Kondoo wangu wanasikia sauti yangu, si ndio? Muulize jirani, wewe kondoo au mbuzi?
Sisi tulikuwa tunamsingizia vitu vya kondoo. Kama wewe ni kondoo, kusikia maelekezo ni nature yetu. You don't even struggle. Una struggle kwa sababu ya factors zingine. Labda pia nitakufundisha namna ya kuboresha usikivu ili usihenye, usistruggle kwenye kusikia. Na Mungu alibariki neno lake kwa makofi mengi. Pokea.